Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma hadithi. Kwenye somo letu la leo tutasoma hadithi. Hadithi hii inahusu familia moja. Basi ningependa uweze kutega sikio lako, manake baada ya kuisoma hadithi hii tutaweza kujibu maswali, vilevile tutaweza kutambua hadithi hii imekuwa inazungumzia nini, kwani tutaweza kuanza kwanza mwanzo wa hadithi, tuweze kuchambua pale katikati mwa hadithi na vilevile tuweze kumaliza mwisho wa hadithi, ndiposa tuweze kutambua hadithi ile inazungumzia nini. Basi kama tulivyojifunza hapo awali, kumbuka tuliweza kuelezea kwamba familia, nini maana ya familia? Familia ni watu ambao wana uhusiano. Kwa hivyo huenda hadithi hii ikawa inazungumzia watu ambao wanahusiana. Kwa hivyo tutasema familia ni watu ambao wana uhusiano wa karibu. Watu ambao wanahusiana kwa karibu sana, basi tutasema ile ni familia. Basi nikianza kuisoma hadithi hii, Familia Moja. Kaka yangu anaitwa Ben. Ben ana miaka 5. Leo ilikuwa sherehe yake ya kuzaliwa. Baba na mama walimnunulia zawadi. Mama alimnunulia nguo. Baba akamnunulia kitabu. Kaka yangu alifurahia zawadi hizo sana. Mimi na dada yangu tulimkariria kaka shairi. Marafiki wa kaka yetu wakamwimbia nyimbo tamtamu. Mwisho wa hadithi. Kwa hivyo nilipoeleza hapo awali kuelezea kwamba tutaweza kusoma hadithi ambayo inazungumzia familia moja. Na ukweli tumeweza kutambua kwamba hadithi hii imeweza ama ilikuwa inazungumzia familia moja. Basi katika familia ile tumeelezwa kwamba tunaye kaka. Mwandishi ameweza kueleza kwamba anaye kaka pale ambaye alikuwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hivyo tutaanza kueleza moja kwa moja mwanzo wa hadithi umezungumzia nini. Mwanzo wa hadithi. Tutaanza kuchambua mwanzo wa hadithi hii ilikuwa inazungumzia nini. Basi pale mwanzo tumeweza kuelezwa kuhusu Ben ambaye ana umri wa miaka 5. Kwa hivyo tumeweza kuelezwa kwamba kunaye kakake mwandishi. Kuna kakake mwandishi ambaye jina lake ni Ben. Vilevile kwenye mwanzo wa hadithi tumeelezwa kwamba Ben ana miaka 5. Kwa hivyo tutasema tumeelezewa kuhusu umri wa Ben. Kwa hivyo tumeelezwa umri wa Ben, tumeelezwa kwamba Ben ana miaka 5. Miaka 5. Huwa tunasema miaka 5 na wala sio miaka 5, ni miaka 5. Vilevile kwenye mwanzo wa hadithi tumeweza kuelezwa kuhusu sherehe ambayo ilikuwa ni ya kuzaliwa. Kwa hivyo tuna sherehe, tumeelezwa kuhusu sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe ya kuzaliwa. Tumeelezewa kuhusu sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe ya Ben ya kuzaliwa. Basi tuangalie katikati mwa hadithi. Je, ni nini ambacho tumeweza kuelezwa katikati mwa hadithi?
Hivyo tuna katikati mwa hadithi. Je, ni nini ambayo tumeelezewa katikati mwa hadithi ile? Basi tumeweza kuelezwa kuhusu zawadi. Kunazo zawadi ambazo alinunuliwa, na tutaweza kutambua kwamba kuna zawadi ambazo alinunuliwa na wazazi wake. Kumbuka mama na baba ndio wazazi. Kwa hivyo kwenye zawadi tuna zawadi ambazo ni za mama. Kwa hivyo tuna zawadi ya mama. Je, ni zawadi ipi ambayo mama alimpa Ben siku ya sherehe yake ya kuzaliwa? Basi bila shaka kwenye hadithi tumeelezwa kwamba mama alimnunulia nguo. Kisha naye baba akamnunulia kitabu. Baba alinunua kitabu. Kwa hivyo katikati mwa hadithi tumeelezwa kuhusu zawadi, zawadi ambazo wazazi waliweza kumpa mwanao. Vilevile kwenye katikati mwa hadithi tumeelezwa namna wenzake walivyofurahia. Kwani tumeelezwa kwamba baada ya Ben kupata zawadi zile akakuwa amefurahia. Vilevile kuna kaka na dada. Vilevile tumeelezwa kwamba Ben alifurahia zawadi zile. Kwa hivyo tutasema kuna kufurahia zawadi. Je, wewe ungekuwa Ben ungefanya nini? Kisha tuna mwisho wa hadithi. Mwisho wa hadithi. Ni nini ambacho tunaelezwa mwisho wa hadithi? Basi mwisho wa hadithi tumeelezewa walivyosherekea siku hiyo. Kwa mfano, mwandishi na dadake Ben waliweza kumkariria shairi. Kwa hivyo ile ni njia ambayo waliweza kusherekea. Kwa hivyo tutasema dadake na kakake walimkariria shairi. Dadake na kakake waliweza kumkariria shairi, kwani ile ilikuwa ni ishara ya upendo, ni ishara ya furaha, ndiposa wakaweza kumkariria lile shairi. Vile tumeelezwa kwamba alikuwa na marafiki, nao marafiki wakaimba nyimbo tamtam. Kwa hivyo tutasema nao marafiki kumwimbia. Kwa hivyo marafiki waliweza kumwimbia nyimbo tamtamu. Ile ilikuwa ni ishara ya upendo, vile vile ilikuwa ni ishara ya furaha, ishara ya sherehe, kwani waliweza kusherekea kwa furaha. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kuelewa maana ama familia moja, hadithi hii ilikuwa inazungumzia nini? Maanake tumeweza kuangalia katika mwanzo wa hadithi, vile vile tumeweza kuangalia katikati mwa hadithi na mwisho tumeweza kuchambua mwisho wa hadithi imeweza kuzungumzia nini. Kwa hivyo kwa kifupi tutasema imeweza kuzungumzia kuhusu sherehe ya kuzaliwa ya Ben. Sherehe ya kuzaliwa ya Ben ndio imeweza kuongelelewa pale, namna walivyosherekea, zawadi alizozipata na nyimbo na mashairi ambayo aliweza kukaririwa pale. Kwa hivyo ningependa nami baada ya hapa tuweze kuyapata maswali ambayo yatatokana na hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi. Kwa hivyo ni wakati wako wewe kuyajibu maswali. Swali la kwanza, kakake mwandishi anaitwa nani? Je, kakake mwandishi anaitwa nani? Swali la pili, je, Ben ana miaka mingapi? Je, Ben ana miaka mingapi? Swali la tatu, ni sherehe gani iliyokuwa ikisherehekewa? Ni sherehe gani iliyokuwa ikisherehekewa? Swali la nne, taja zawadi alizonunuliwa Ben. Taja zawadi alizonunuliwa Ben. Swali la tano ambalo ni la mwisho, ni kina nani walimwimbia Ben? Ni kina nani walimwimbia Ben? Basi baada ya wewe kuyajibu maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi, hadithi inayohusu familia moja. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.